Runinga ya Citizen, bado tuko kwa mjadala yetu ambayo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na mjadala kuhusiana na masala ya mahusiano ya kijinsia moja. Niko katika kaunti ya Garissa na nitaweza kuzungumza tu na baadhi ya vijana kuhusiana na maoni yao kuhusu masuala nzima ya LGBTQ. Nitaweza kuzungumza tu na kiongozi wa vijana kaunti ya Garissa, utueleze tu majini yako na labda kuhusiana na masala hii ya mahusiano ya jinsia moja. Tueleze majina yako.
Kwa majina mimi ni Abdihakim Shurie, kiongozi wa vijana hapa Garissa. Na nikiongelelea swala hili la mahusiano ya watu wa jinsia moja, mimi nasema kuwa mila na desturi ya sisi watu wa Afrika haitukubali maneno kama haya. Mahakama ilipitisha, lakini the political leadership led by the president are against it. That speaks volumes about the problems and the things these things bring to our people as Kenyans and Africans. Sisi tunasema wale wanakubali, zile nchi zinakubali zikubali, lakini sisi kama Wakenya na sisi hasa sisi kama vijana tunasema kuwa tunakataa mambo haya.
Labda unaona ni nini inachangia mambo haya katika nchi yetu ya Kenya?
Unajua, the world as it is right now is a village because of communication and technology. And people see these things through televisions and shows and books and all this. And now it has affected how we think as a people, and now it's affecting our societies. Maybe this because other countries are practicing it and us, we want to practice it. We want to practice it. But that should not be the issue. We should be a people defined by their cultures, by their identities. We have our own identity. We should stick to it. We're not forcing our cultures on other people. Let other people not force their cultures on us. That's what I say.
Asante sana. Labda mwanadada, utueleze tu maoni yako kuhusiana na swala hili, majina yako kamili.
Kwa majina naitwa Zaitun Aden Maalim, nikiongelelea kuhusu
Hiyo mambo ya
hii mambo ya jinsia moja kuoana. Kwanza sisi kama Wakenya sheria zetu hazikubali because the Kenyan Marriage Act 2014, it strictly says a voluntary union between a woman and a man or a man and a woman voluntarily, be it be polygamous or monogamous. So hii mambo ya kusema jinsia moja inaoa jinsia yenye iko sawa na yake, sio kitu ambayo sheria ina support, dini haisupport, na kama sisi community yetu na utamaduni ya I think kwa jumla wa Afrika hairuhusu.
Naam. Naam, shukran sana. Labda ni rais wa chuo kikuu cha Garissa University, labda tueleze maoni yako kuhusiana na
Okay, thank you so much, Faisal. I want to be very clear with this thing, this stupid issue. Our religion, our custom, rule of law, and even our value as a nation, as a continent doesn't accept this thing. I would like to say categorically, without fear of contradiction, that anybody found practicing, anybody found advocating and sympathizing with this issue should be hanged death, and death sentence should be the answer. Publicly. Thank you so much.
labda wa mwisho tu, labda maoni yako kwa dakika chache.
Kwa majina naitwa Noah Abdullahi, mkaaji wa kaunti ya Garissa. This issue of LGBTQ, I don't think we agree with it. Religiously, culturally, and constitutionally, it's not allowed. And I think the whole country is against it, other than the five Supreme Court judges who agreed with them. Thank you.
Naam, hayo tu yalikuwa tu ni maoni na rai ya wakaazi na vijana wa kaunti ya Garissa. Kutoka kwangu hapa sina la ziada, wacha tusikize maoni kutoka kwa mwanahabari wetu kule kaunti ya Machakos, Enoch Musi. Kwako.
Naam, Faiza, nimekupata vizuri kutoka kaunti ya Garissa. Leo tuko hapa katika kaunti ya Machakos ambapo tuko na wananchi watupie hisia zao siku chache baada ya koti ya upeo kutoa uamuzi ya kuwa watu wa jinsia moja wanaweza kuwa wanakutana na wanaweza kuwa wanaonekana maeneo tofauti. Hapa twaungana naye Mbesa Mutala ambaye ni mmoja wao katika eneo la Machakos, atuelezee maoni yake kuhusu mada ya leo.
Asante sana Enoch, na shukuru sana nikiwa mji wa Machakos, naitwa Mbesa, na ninasema tu kwamba kuhusu mahakama ya upeo pile imesema kuelezea kwamba watu wa jinsia moja wanaweza wakaungana na kufanya ndoa kama mwanaume na mwanaume na mwanamke kwa mwanamke. Sisi kama Waafrika Jambo kama hili na pia katika ungano wa kanisa, jambo kama hili halina nafasi katika society yetu. Na kuhusu jambo hili mahali limeanguka ni kwamba mambo kama haya tunauliza turudi mahali tulianguka. Na mahali tulianguka ni kwamba mambo haya, mafunzo mengi ya hii tabia inaanza kule shule. Na ninauliza tu watu wetu na watu wa community na pia jinsia ya wale ambao wanahusika na masuala ya kupigania haki za kibinadamu kwamba tuweze kurudi mahali tulianguka, ambako ni mahali watoto wetu wanasomea. Huku ndiko mafunzo haya yanatoka, wanafunzana vile waliona na vile vile mambo ya social media. Vile vile tuulize wazazi wetu waache kuachilia watoto wao wakati mwingine, kwa maana haya ni mambo watu wanafunza tu, si vile tumekuwa nayo. Kwa hivyo ni kusema tu kama ni watoto wanafunga shule na ni mtoto wako hajafikia miaka 18, niulize kama anafunga shule unampeana anaenda kuishi na andi yako sehemu zingine, na huku wanatangamana na watoto tofauti tofauti. Hapo ndipo wanapata mafunzo kama haya na wanaambiana kwamba si mbaya, tuifanye, na vile tunaona inaendelea kukua zaidi katika community yetu. Kwa hivyo nikuuliza maoni haya ni kusema hii ni jinsia ambayo inaleta community yetu kuweza kuanguka zaidi katika vile sisi huwa tunafunza watu wetu. Asante sana.
Pia tunaye Faith ambaye ni kiongozi wa wamama katika kaunti ya Machakos, atupee maoni yako.
Ya, asante sana. Kwa jina ni Faith. Ni kitu inauma sana kama mzazi, umelea mtoto wako vizuri, amekuwa mtu mzima na baadaye anakuletea mwenzake wa jinsia moja. Kama wazazi tujiulize tumekosea wapi? Sababu hata sisi tunachangia. Saa zingine unaona mtoto ni wa kijana, unaanza kumvalisha nguo za kisichana. Akiwa mkubwa kwake ataona ni labda hiyo ndio tabia. Kanisa tusimame na tusimame tena sana na tuombee watoto wetu. Kwangu ni kitu inahuzunisha vile nimesema, na ni sisi tujiangalie na tuulize vile wenzangu wamenena, wakasema tuangalie inaanzia wapi na itamalizika aje, because now it is with us. The elephant is in the house. Zamani tulikuwa tunajificha, tunasema hakuna, ni kama tulikuwa tunakataa, we were in denial. Lakini sasa tujue hiki kitu kiko na kiko na sisi na hata kiko na familia zetu, tunakikemea. Personally sikubaliani nayo. Kama mama siwezi ka imagine mtoto wangu wa kisichana akiniletea msichana mwenzake aniambie huyu ni bwanake. Inaudhi sana na inatushtua. Kwanza mimi nashtuka sababu maelezo yale tumeelezwa tukitoka kwa utotoni ni kuwa bwana na bibi, hata ndio tukikicheza tulikuwa na kibaba na kimama. Kwa hivyo tunakataa nayo. Aya, tena nakubali ni vizuri wapatiwe muda ya kujishusha. But sasa mtu kama ako na hizo tabia, hata wezi tutakuwa tukisema wezi, hata wao wakue wawe na organizations. Kwangu nakataa. Asante.
Naam, asante sana Nimrod. Hao ni maoni tofauti kutoka kaunti ya Machakos ambapo wengi wao wakataa watu wa vijana na vijana kuoana na wanasema inafaa kutupiliwa mbali. Sina budi kurudisha studio kutoka kaunti ya Machakos. Mimi ni Enoch Musui.
Naam, asante sana Enoch Musui kutoka kaunti ya Machakos. Bado nikeli na wageni wangu, nitarejea upande huu wa kushoto niweze kusikiza kauli za mawakili kuhusiana na masuala ya sheria na uhuru wa kuweza kutangamana ama kujumuika. Lakini Sheikh Lethome, daktari alikuwa amezungumzia swala la kuwa na upweke katika wengi ambao wamejihusisha katika jamii hii ambayo tunaizungumzia ya LGBTQ.
Naam.
Ikiwa kuna tatizo la upweke, nataka tuelezane bayana, manake pia kama msomi najua unakumbana na watu ambao pengine wana msongo wa mawazo, wana matatizo fulani. Upweke huu umeletwa na nini? Na pili, suluhisho la kutatua upweke huu utakuwa ni upi? Ikiwa kama tutawaacha katika upweke, kutazidisha hali hii ambayo daktari ameizungumzia.
Naam. Nashukuru kwa hilo swali, kwa sababu swali lako linatuelekeza katika kuangalia, je, kiini cha tatizo hili ni lipi? Kwanza tukubali tatizo lipo na tunalo na hawa watu wapo, lakini tatizo limeanzia wapi? Daktari ametuambia na yeye ni mtaalamu, ni kuwa hawa watu kuna pengo fulani, kuna kasoro fulani. Ametuambia kwa mfano upweke na nini. Mimi jawabu langu kama msomi wa dini ni hii, ni kuwa sisi wale ambao tunafaa Kuwapa wale watu ama kuhakikisha hakuna mtu ana upweke, nafikiri tumekosa kujukumika. Wajibu wetu tumewachia. Kwa mfano, wazazi wa kiume na wa kike, nafikiri tumekosa kutekeleza wajibu wetu wa kutoa mwelekeo kwa watoto na kuhakikisha wanapata yale mapenzi ambao wanahitaji. Kila mwanadamu anahitaji kupendwa. Kama jamii pia nafikiri tumekosa pia kuwajibika inavyopasa. Kama viongozi wa kidini pia, na mimi huambia viongozi wa kidini wenzangu, tunajishughulisha sana na kuwapeleka watu huko baada ya kufa, peponi huko. Na naposema peponi nasema mahala pazuri huko, ili muende mahali pazuri huko fanyeni hivi na hivi. Na tunasahau hakuna mtu anayekwenda peponi perpendicularly, moja kwa moja. Ni lazima watu waishi katika hii dunia. Hebu viongozi wa kidini pia tutilieni mkazo namna ya kuishi hapa duniani, kwa sababu dini ni kuhusu kuishi hapa duniani. Katika dini yetu ya Kiislamu tuna maombi ambayo tunaambiwa kila siku omba hivyo. Inasema, ewe Mwenyezi Mungu tupe mema hapa duniani na kesho akhira pia utupe mema. Kwa hivyo inaanza na hapa duniani, hapo ndio tumekosea. Kwa hivyo viongozi wa kidini tukubali kuna tatizo, hawa watu tuwakaribishe, tuwaelekeze na tuwape mapenzi wanayohitaji. Lakini lile ambalo wanalofanya kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu tulikemee. Wazazi pia tuwe tujukumike, tuwajibike, tuwe nyumbani, baba na mama tuwape watoto wetu mapenzi wanayohitaji, na wale ambao ni mayatima labda hawana wazazi kwa sababu moja au nyingine, jamii iweze kuwakumbatia, kwa sababu mwanadamu ameumbwa hivi kwamba anahitaji mtu wa kumuonyesha mapenzi. Wengi wa watoto wetu ambao wameingia katika janga hili, ukichunguza ni kwa sababu wamekosa mtu wa kuonyesha mapenzi na mtu wa kuwaelekeza. Na hawa watu nafikiri sasa wametoka katika ile nafasi ilikuwa ni ya defensive tunasema, sasa wako katika ile ambayo ni offensive. Sasa wao ndio wanakuja, na kusajiliwa kwa shirika kama hilo itazidisha tatizo. Kwa hivyo turudi kwenye kiini cha tatizo tuweze kutatua hili tatizo.
Asante Wakili Kivuva, bila shaka kuwepo kwa shirika kama hili kunatoa mwanya kama ulivyosema hapo awali kwamba aidha wafadhili ambao wanataka kuendeleza masuala tofauti katika nchi fulani watakuwa na nafasi rahisi, maanake kuna shirika fulani ambalo tunalishabikia, kwa hivyo tunaweza kufanikisha ufadhili wetu na kuendeleza sera zetu za hapa na pale. Tueleze zaidi kuhusiana na iwapo kuna njia nyingine, maanake kama tunazungumzia upweke, tunazungumzia hali ambayo inawakumba watu ambao kwa mtazamo mkubwa si kupenda kwao, amelelewa katika hali ambapo amedhulumiwa kimapenzi na kadhalika, kwa hivyo akaona rahisi kuingia shirikisho fulani ama kujihusisha na masuala fulani. Ikiwa ni hivyo basi, je, kuna nafasi ya sheria kutumika vizuri kuweza kukabiliana na matatizo kama haya, iwapo tunasema ni kwamba ni matatizo yametokana na hali fulani?
Asante sana Nimrod, hilo ni swali ambalo nzuri sana, manake kwa mtazamo wangu iwapo wazazi watawajibika, watu ambao wako kwenye dini watawajibika, pale tutakuwa tumeanza kupata lile suluhisho. Lakini kisheria, nilikuwa namzungumzia wakili mwenzangu, namwambia kwamba kwenye katiba yetu kuna zile sheria ama kuna zile haki ambazo tunasema ni aspirational, haki ambazo tunatazamia kuzifikia wakati fulani, na moja yazo ni right to housing. Nimezungumza awali nikasema kwamba kuna hili swala la unemployment hapa Kenya, kwamba tunao Wakenya kama milioni 20 ambao hawana nafasi za ajira. Na nikiangalia tu ni kwamba wakati mwingine ile loneliness ama ile desperation inaweza ikaja kwa sababu ya pengine watu kukosa ajira, mtu akawa anasikia zile rights zake za dignity ambazo ziko kwenye katiba. Katiba inashabikia kwamba kila mtu awe na ile rights to dignity, human dignity ile. Na unapata kwamba wakati mwingine kuna wale ambao wanajihusisha na makundi haya kwa sababu haki zao za kimsingi ambazo ni za kujisikia kwamba wewe ni binadamu ambayo haki zako zimezingatiwa na sheria iliyoko hazizingatiwi sana. Kwa hivyo nilikuwa naonelea kwamba iwapo tutaweza kuzingatia zile rights ambazo ni aspirational kwenye katiba yetu, tuzishabikie zaidi kama mawakili, kama viongozi, basi utapata kwamba ile population ambao wale wana ule upweke ambao utahitaji kujazwa na mambo kama haya, basi pengine ile population itaweza kupungua. Pia nikiangalia kwenye mfumo wa elimu, nikiangalia CBC, Kwa mtazamo wangu tu ni kwamba imeleta sana wazazi kuhusika kwenye yale masomo, na kwa mtazamo wangu naona ni kwamba kuna siku za usoni utapata kwamba pengine ile population pia itapungua, manake mzazi imebidi amewajibika, amehusika kwenye masomo ya mtoto. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba mimi nitachukua ile ambayo ni optimistic view kwamba kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanafanyika kama mfumo wa CBC ambayo pengine yatapunguza masuala haya, ila tu wakati ile judgment ya Supreme Court ilipotoka, basi nikaona ni kwamba kuna kule kurudi nyuma, maanake CBC ilikuwa imeanza kuleta mzazi mahali ambapo alikuwa ametoka, ndio kaacha lile pengo. Lakini nikidhania hata kwa sheria iliyomo ambayo ni katiba, bado tunaweza tukajaza zile pengo kwa kuzizingatia zile rights ambazo ni aspirational zaidi.
Wakili Komolo, kwa kweli huoni kwamba kuna hatia makosa lolote katika kushurutisha jamii kuweza kukumbatia masuala ambayo pengine wao wanaona kwamba yanakinzana na maadili, yanakinzana na dini na yanakinzana na ukuaji wao kama jamii kama wao? Kwa mfano, tumezungumzia swala hili kuweza kulazimishwa katika baadhi ya shule katika nchi za ughaibuni. Hatujaona huku, lakini kama alivyosema wakili, tunaweza tukajikuta katika hali hiyo. Kuna tatizo la kutoa sheria ambayo itasaidia watu fulani kupata haki zao kama alivyosema, lakini kuna sheria ambayo huenda ikakwaza jumuiya kubwa ambayo ni ya wengi, ambao hawaendani na masuala fulani. Je, huoni kwamba hapo kutakuwa na mtafaruku kidogo?
Unajua tunasema kwamba law exists in context. Kwa hivyo hata hii katiba ya Kenya lazima uiangalie context ya Kenya na mambo ya kikanisa na vitu kama hizo. Pia tunasema law evolves. Inaonyesha kwamba sheria hubadilika kulingana na vile society inabadilika. Mambo ya LGBTQ haikuwa very serious 20-30 years ago hapa Kenya. Saizi sote tunakubaliana hapa kwamba wapo. Wengine tunasema pengine wako na akili punguani, wengine kama mimi tunasema pengine kuna wale sana sana wanafunzi ambao wanakuwa abused, lakini kuna adults ambao pia wako na uhuru wa kuchagua. Lakini tumekubaliana kwamba wako. Kwamba shida hapa ni kwamba tuwalete, tuwajumuishe kwa society namna gani. Mimi nasema kama tumekubaliana wako, afadhali pia tuwakubalia wakuwe na national body association, wajitafutie pesa kwa sababu tayari wako na pesa anyway. Wajitafutie pesa, wa lobby, tuwasikize. Wengine tunasema tuwaombee.
Uje hapa.
Oh, family breakdown, vitu kama hizo. Ukweli ni kwamba family breakdown, divorce, vitu kama hizo zitaendelea kuwa hapa Kenya. Tutaomba na zitaendelea kuwa. Na tutaendelea kuwa na watoto na adults ambao wanasema wako LGBTQ community. Kwa hivyo a progressive way kuangalia hii maneno ni kwamba tukubalie wako, tuwapatie platform through a national association. Na Supreme Court iko na majaji na researchers ambao ni watu werevu sana. Sio watu ambao wanapata kesi alafu wakuwe activist. Wanaangalia kila kitu. Wanaangalia mila, wanaangalia kesi imeletwa namna gani, wanaangalia kila kitu. Sio pesa tu peke yake, sio kuamka asubuhi na kusema okay, Biblia inasema hivi hivi na hivi. Kwa mfano, wengi ambao wanapinga hii mambo ya LGBTQ, na wengi ni marafiki zangu, we are very good friends, we meet and they understand that from a human rights perspective, this is my stand. Wanaongea juu ya ile inaitwa unnatural sex. Nitangojea ile siku tutaenda mahakamani tuongee what is unnatural sex. Kwa sababu unajua what is natural to you may not be natural to me.
Hapo.
So you get to those, kama unataka mambo ya kesi watu waende mahakamani kuongea, tuangalie sheria ya Kenya inasema nini about unnatural sex, define. Sinaona. Ukianza kuangalia hivyo, then utaanza kukubali kwamba your values are not my values. Sinaona. Na lazima sote tuishi hapa Kenya. Kwa hivyo lazima tuwe tolerant. Mimi nimekuambia mimi ni Mkatoliki. Na najua msimamo wa Katoliki, kanisa ya Katoliki hapa Kenya. Na pia najua msimamo wa Papa Mtakatifu.
Papa Mtakatifu.
Yeye mwenyewe alikuwa anapinga, saizi amesema hawezi amua. Mimi pia nimesema sitaamua. Mimi kazi yangu ni uwakili. Na kanisa Katoliki na makanisa yote hata Waislamu, sote kuna Biblia takatifu, Kurani takatifu, Na wale ambao walituletea Biblia ndio wameanza kubadilika kule kwao. Sisi bado tuko hapa tunakatalia mambo haya ambayo yako tumekubali yako.
Wakili zuia hapo. Nafikiri nafasi nzuri sana nimlete kasisi. Kasisi, alivyosema wakili hapa ni kama tumesalimu amri kwenye masuala matendo ambayo hayawiani na dini. Kama alivyozungumzia Papa Mtakatifu na msimamo wa Katoliki hapa nchini, ni masuala ambayo yanakinzana. Lakini je, tunasema kwamba dini sasa hivi limesalimu amri katika masuala haya ambayo wengine nasikia wanayotumia maneno nasema ushetani, dhambi na kadhalika. Je, imefika mahali ambapo viongozi wa kidini mmesalimu amri?
Nataka niseme ya kwamba haijafika hapo, na kuna wakati ambao tutapata kuinua mkono, kwa sababu Mungu ambaye alituweka na akatupatia hii ni ya kwamba tupeane direction. Tunaweza kuleta mawazo ya watu ama mawazo ya kibinadamu ikuje ikaletwa katika Biblia. Mimi pamoja na kanisa letu Evangelical Churches tunaamini ya kwamba Biblia is the final authority. We don't go beyond that Bible. Now when we believe the Bible is the final authority, hakuna njia lolote ambalo mambo lolote ambalo liko nje tunaweza kubali ama tufungue barabara hata kidogo. Mimi ni mchungaji vile umesema, na at the same time I'm a counseling psychologist. Nimesikia dada wetu akisema mambo ya upweke ambao ni kweli in one way or the other, lakini jambo nataka niseme ya kwamba saa hii ambao tumefika ni lazima tuulizane swali kila moja bila kulaumiana, ya kwamba njia gani ambao tutasaidia kutoka hapa na kuendelea mbele, hasa watoto wetu, kwa sababu watoto wetu wanajaribu kila kitu ambao wamepata. Kwa hivyo sio dini peke yake sahihi, ni serikali, ni walimu. Na mimi kama ningekuwa na advice serikali yetu, hasa wakati wa CBC, mambo ya kuweka walimu wawe counselors katika mashule, hiyo hakuna kitu ambayo itapata kutusaidia, kwa sababu mambo hii tunaongea mengi sahihi liko pale kwa shule, kwa sababu watoto wetu ambao wako youths wanataka kuiga kile ambao wameona katika TV, kile ambao wameona katika simu. Kwa hivyo inatakikana kama tunataka kusaidia watoto wetu na generation ambayo inakuja, kanisa itafanya sehemu yake, dini itafanya sehemu yake, na nchi pia ifanye sehemu yake, uongozi ya kuhakikisha ya kwamba professional counselors wamepewa nafasi ya kuhusiana na mambo ya watoto wetu pale katika shuleni. Mambo ya dini kusalimu, hiyo hatuwezi tukakubali. Na nataka niseme wazi leo katika TV ya kwamba kama kanisa mambo hii hatutakubali, hatutaenda political. Tutaiongea na tutaisema wazi ya kwamba dhumuni letu ama our values haijakubaliana na hii. Daktari ambaye ameongea ni daktari yako kazi. Unajua mtu akiwa kazini yeye anaweza kusimamia mambo lolote.
Mimi namuona daktari yuko njia panda, maanake ni wakili kwanza, alafu pia ni mcha Mungu, maanake ni Mkatoliki, lakini huko kwingine atakufanya kwa sababu
Naam.
Si unaona sasa yeye pia akasema ya kwamba hata pale Katoliki wamegawanyika.
ni kazi. Naam.
Kuna sehemu ambao wanakubali, kuna sehemu ambao hawakubali.
Naam.
Lakini mimi nataka niseme mambo moja ya kwamba hakuna siku ambayo tutakubali mambo ya jinsi ya hii, mambo ambayo tunadiscuss.
Sheikh, endelea alafu nimuulize daktari.
Naam. Mimi nasema kama kuna jambo moja ambalo halinipi wasiwasi kabisa katika moyo wangu ni hili. Qur'ani ambao naifuata mimi, na pia mimi najua Biblia pia ni neno la Mwenyezi Mungu, hakuna siku itabadilika kuhusu jambo hili. Kwa hivyo sina wasiwasi. Labda baadhi ya Waislamu wapotovu watabadilika, lakini maneno ya Mwenyezi Mungu hayatabadilika, itabaki hivyo. Kisha lingine ambalo linanipa utulivu mimi hivi, hata ulimwengu mzima ukikubali, ama kiongozi yeyote mpe cheo chochote, akikubali hili jambo na Mwenyezi Mungu hajalikubali, dini yangu inaniambia, nitasema kwa Kiarabu alafu nitafasiri, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii mwanadamu ikiwa kumtii mwanadamu utakuwa umemwasi Mwenyezi Mungu. Siku zote nitamfuata Mwenyezi Mungu, haijalishi kama ulimwengu mzima utakwenda kinyume. Kwa hivyo hilo sina wasiwasi nalo. Kwa hivyo wakili mkuu, daktari, mkufunzi wa sheria za hapa duniani, nataka kukwambia hivi, dini haijawahi kusalimu kwa mambo ambayo ni mabaya.
Uchafu ambao Mwenyezi Mungu amesema ni uchafu, dini haijawahi kusalimu. Hivi sasa haijasalimu na wala haitosalimu milele. Hilo kaa ukijua, dini itabaki hivyo hivyo. Wanadamu wanaweza kwenda kando, lakini dini itabaki hapo hapo. Alafu kusema kuwa kila mmoja ana maadili yake, lakini nataka kuuliza swali hili. Je, kuna ubaya na uzuri katika dunia hii? Je, ni nani ambaye ametupangia baya ni lipi na zuri ni lipi? Kwa sababu ikiwa tutaachiwa tutumie akili zetu, kuna mtu akili yake itamwambia wizi ni mzuri, kuiba ni kuzuri, kulawiti ni kuzuri. Je, tutamfuata huyo ama tuna ile ambayo inaitwa objective good and objective bad? Na ni nani ambaye anatupa hiyo ambalo ni zuri? Mahala popote ukienda hilo ni zuri, isipokuwa kurudi kwa yule aliyetuumba. Yeye ndiye ametufafanulia hili ni zuri na hili ni baya, sio akili zetu.
Sure.
Tungefuata akili zetu, ningevamia ofisi yako leo niseme hiyo ofisi ni yangu.
Asante sana Sheikh. Nafikiri wazo zuri sana hilo umelizungumzia kuhusiana na masuala ya dini, na tungependa siku nyingine pengine tuwe na masuala hayo kuhusiana na dini na sheria.
Sure.
Maanake naamini kwamba kwa mataifa ambayo yanaongozwa na dini zaidi ya sheria, utakuta kwamba mtazamo yao wa masuala kama hayo ni tofauti kabisa, kwamba wanamcha Mungu kwanza na sheria alizoziweka kupitia dini, halafu baadaye inakuja kufuata sheria ambazo ziko nchini.
Sure.
Pengine ni swala ambalo tutazungumzia siku nyingine. Nitakupa nafasi ya kujibu, lakini Daktari Susan, nafikiri nikupe nafasi. Umezungumzia upweke. Najua kila siku unakutana na watu tofauti, tabaka mbalimbali, wanazongwa na mawazo na kadhalika, lakini kwa sababu tunazungumzia watu wenye waliojiingiza katika mahusiano ya jinsia moja, huu upweke kama ulivyozungumzia unavyotokana, suluhisho sasa ni lipi? Maanake sasa tukiwaacha katika ulimwengu huu wa sasa, ni kana kwamba kutabuniwa mashirika tofauti, ili mradi tu mtu aseme natafuta njia ya kujaza pengo la upweke ambao nimeshuhudia katika maisha yangu.
Jambo la kwanza ni kukubali wako, na tukubali sisi kama Wakenya, sisi wote tuwajibike. Mimi ningekataa unyanyapaa kwanza, ndio hawa watu waweze kuja wakatuzungumzia. Wakili anaposema waruhusiwe wakuwe na mashirika, nataka aende awaambie wakuje kanisani, wakuje msikiti, wakuje shuleni, wajitolee. Niko na shule kadhaa, sitataja majina, ambao watoto wamejitokeza, na wote hizo ndizo tunaita support groups. Wakiongea, hata wewe ukiwa binadamu unamuonea huruma na pia unamuelekeza, kwa sababu binadamu ni mwili, na utaona hawa kizazi kichanga wengi hawajielewi hata mwili wao. Kwa hivyo inabidi tuwapatie education ya kujielewa. Wengine ni mawazo kama Sheikh amesema, na ni kweli kama mawazo yangu naweza yaelekeza anywhere. Kama sasa kunaona wale wanasema sasa mnasema mimi ni mbaya na mnatumia simu yangu. Sasa Waafrika wajue kubuni vitu zao.
Hiyo ni njia moja.
Unapata sasa ukifika ni mambo ya akili na mawazo, ubongo Mungu alijua na akatutenga na wanyama ndio tukue kama yeye. Sasa ndio sisi tukue watu ambao tutafikiana na Mungu, lazima tujengwe kiroho. Na hii kujenga kiroho sasa ni kama lazima sasa hawa wanadini hawa chaplaincy hata wao waongezee masomo, ndio akifika pale asilenge tu kiroho, lakini ameacha venye mwili unakuwa na venye akili pia iko. Ndio hawa watu waweze kupelekwa katika hali ambayo watajielewa, wajikubali, waweze kujimudu na pia waweze kujua pengo yangu ni gani. Maanake nikiongea hivi ni kama hata nahisi, na kuna mafunzo ambayo nimeelekeza hizo shule nimekuambia, tunaita mafunzo ya kutafakari. Maanake hata wale watoto wengi wanaingia katika haya makundi, maanake mimi hao ndio roho yangu iko hapo sana. Unapata ni yule mtoto kwako kama mama, ni mtoto ambaye hatulii. Kwa hivyo akiitwa pahali ajiulizi kwanza nimeitwa wapi, utasikia maafa.
Kwa nini?
Ni yule mtoto pia hata pale nyumbani huwa anajitenga sana. Ajitenga kwa nini? Pale shuleni tunatakiwa tufunze wanafunzi wengine, tuwafunze kutambua mwanafunzi mwenzake ambaye ako na Upungufu wa afya ya akili. Hiyo niyo mental health wellness, wafunzwe. Maanake nikiona huyu mwenzangu amenyamaza sana, ama nione ameniandikia kijikaratasi ati ananipenda, niweze kuelewa. Wanaandika hizo makaratasi. Lakini akienda kija pale apewe nafasi ya kujieleza. Inashangaza mwalimu, inashangaza mzazi, inashangaza kila mtu. Kwa hivyo mi kwangu ni tukue na mafunzo. Na serikali nataka kusema viongozi, taifa lolote ndio liweze kuendelea, lazima pia viongozi washike dau vizuri.
Asante sana daktari. Wageni wangu, naomba tuende mapumzikoni kidogo tu, alafu tutakuja kwa semi za mwisho mwisho kukamilisha, tukiwa tumejiandaa pia na baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele saa 7 mchana.